I will preach this and say this. Niko na anko yangu ambayo ni ndugu ya mamangu. Niliona mke wake nikiwa bado mdogo mdogo, nasoma primary. Kuna mke alipewa, nasema alipewa na dadake, alimfanyia deal na akaja, anaitwa Celestine. Brown lady, beautiful lady. Na anko yangu wakati huo hakuwa na sura ya kupendeza, na ubiri ukweli. Haleluya. Na alikuja na mtoto mmoja mzuri, brown young boy kama mamake. Alipozaa na anko yangu mtoto wa kwanza, akazaa mtoto anaitwa Grace, mtoto ambaye ametajwa nyanyangu. Na Grace hakuwa na sura, na yule mama ako na sura, na anko yangu hana sura. Inamaanisha Grace amechukua sura ya babake. Siku moja akaanza kutembea nje. Anko anasema, jamani, what is wrong? Usiniulize, sura yako sipendi mimi. Akaenda akakaa huko nje, anafanya kazi huko side za Mombasa. Anabebea watu block wakijenga. Akapata wanaume, akamwambia yule mwanaume anateseka, achana naye. Anko anapiga simu anasema, hapana, sura yako sitaki. Look at me, sifai kuoleka na mtu kama wewe. Akamwambia, nachukua kijana wangu naenda nayo kwetu, baki na huyo manki yako. Kijana aliyemchanganya akili akampenda na mjua mpaka leo na jina lake. Wanaenda wanakunywa pombe na wanarudi, na anko anapata habari, akimuuliza anamtajia sura yake. Sura yako sipendi na siwezi nikaoleka na wewe. Anko akameza mpaka huyo mama akahama akaenda, na anko akabaki na mtoto wake ambaye ni sura mbaya kama yeye. Saa hii huyo mtoto ambaye alikuwa sura mbaya kama babake ashamaliza university. Hata nikichukua simu yangu kwa Facebook nitakuonyesha ndio huyo hapa. Na anko yangu alioa mke mwingine na ako na watoto, na amezaa watoto wengi wengi. Wengine kinachokukula ni dhambi uliofanya mwenyewe tu.